Karibu shangazi.
Asante. Za kwenu?
Hapa salama tu. Shikamoo.
Marahaba, mmeshindaje?
Tunamshukuru Mungu. Sijui ulipotoka wazima. Zima.
Nilipotoka mi wazima. Ila ndio hivyo nimekaribishwa tu vizuri.
Vizuri shangazi, kama umekaribishwa vizuri tunashukuru, karibu tu.
So kwa heri lakini.
Ehe, kivipi tena?
Wameniibia. Kuna kijana mmoja nimekutana naye pale barabara ya tatu tu hapo. Kijana mmoja hivi yani kidogo kama ana nywele ndefu ndefu hivi, yani muonekano wake ni wa kiuni, hafai hata kwa kurumagia. Ninavyokuambia hivi viungo vyote hivi vinaniuma.
Yaani umekabwa afu umeachwa softi. Ni jambo la kumshukuru Mungu kwa kweli. Huu mtaa wetu umeharibika shangazi wewe. Kuna wauni, watu wanakabwa, wanatolewa viungo, wanakatwa masikio, pua, hadi wanakufa.
Subiri kwanza. Kwani si ndio huyu kijana mwenyewe alonikaba?
Mvuoni?
Abe baba.
Njoo mara moja. Mvuoni mwanangu, nimekuita na jambo nataka nikwambie. Unaniona mimi baba yako na umri wangu, nimefanya mambo mengi na kuna mambo mengi nimepitia, lakini nimenusurika na hakuna kilichokuwa kinanisaidia kama ule mti. Ule mti ni wa mizimu tokea enzi ya mababu na mabibi. Nimeelekezwa tukaupanda. Chochote ninachotaka kufanya ni lazima pale tukaombe ili tufanikiwe. Sasa mwanangu, kwa umri wako wewe umeshakuwa, najua kuna wanaume wengi watakufata, wakubwa kwa wadogo, kwa ajili ya kutaka kukuoa. Mimi baada ya kulitafakari hilo, ikabidi niende kwenye mti wa mizimu. Mwanangu, nimeenda kukuombea ili upate mume aliyekupo sahihi, mume bora atakayekujali na kukusaidia katika maisha yako. Mizimu imenikubalia. Sasa basi, hii hapa hii herizi hii itabidi nikupe, unaifunga ndani kwenye mkono. Chochote unachokitaka kwako wewe utafanikiwa kwa kupitia mizimu yetu ya mababu. Sawa mwanangu, shika.
Sister, vipi unanijua mimi wewe? Wewe hii sura ushaikuiona wapi katika pita pita zako zote?
Hebu nipe simu yangu.
Oa wewe, jikatae sister.
Ah, nipe.
Oa.
Nipe.
Tulia wewe sister.
Nipe simu yangu.
Tulia.
Wewe, shangazi yako.
Oa wewe. Tulia.
Wewe utaacha lini mambo haya?
Oa tulia wewe. Oa wewe.
Wewe mbona unakuwa shangazi sana ufukaje?
Chekecha kwanza mtaani hapa. Oa wewe, mimi simjui amekuja kutafuta nini huyu. Chekecha.
Sio hivyo na wewe. Mapanga nyumbani ya nini?
Nani simjui anakuja kufanya nini hapa mtaani?
Si shangazi nishakwambia.
Oa wewe. Atembea hapa mtaani hapa.
Acha ukorofi bwana na wewe.
Tembea wewe ni mkubwa.
Ashakuwa mchinjaji.
Baba, yaani mimi na umri wangu huu siamini hivyo vitu. Siamini kabisa habari ya mizimu baba. Halafu Mungu mwenyewe ndo atanipa mume sahihi.
Mwanangu, hebu acha ubishi. Mimi baba yako nimepitia mitihani chungu mzima. Kilichoniokoa ni mizimu. Hakuna kingine chochote. Wala usidanganyike. Na ndio maana nimekuombea wewe maisha yako yakunyokee, utakapopata mume wako awe mume wa maana. Pokea mwanangu, hii itakusaidia.
Baba samani, siwezi kupokea hicho kitu baba. Unaamini hiyo mizimu ambayo ni mabibi zetu na mababu zetu? Hao watu washakufa. Kama walitenda mema wanakula raha, na kama walikuwa wanatenda mabaya wanaadhibiwa. Baba, samani sana, naomba mimi nikachote maji.
My passion, my passion, my passion, my passion. Donda la moyo nahitaji tiba. My passion.
Niambie Chisa, maana umeniita hapa mwenyewe sijui unataka kuniambia nini.
Ah, dada Neema, Kuna kitu nataka nikueleze ambacho ni kizuri tu na cha kunipa furaha ndani ya moyo wangu. Hapa mtaani hapa chini hapa kuna dada mmoja nimemwona, kiukweli yule dada amenivutia sana na natamani angekuwa mfariji wa moyo wangu. Kwa hiyo dhumuni la kukuita wewe ili niweze kuipata nafasi juu yake. Naamini kabisa wewe utakuwa unamfahamu vizuri na itakuwa njia nyepesi sana kwangu kumfikia kwa urahisi.
Pita pita zako umekutana na mdada. Sasa mimi nitajua mdada gani kakaangu? Wadada wapo wengi.
Huyo mdada ni mrefu kidogo, ana baby face fulani hivi.
Unaona we naye. Huyo dada unayemsemea hapa, picha inakuja. Nadhani atakuwa ndo yeye. Ni rafiki yangu sana. Anaitwa Mvoni. Alafu ana mambo mengi. Yaani da. Ulikuwa unasemaje yani kuhusu yeye?
Basi nilikuwa naomba nisaidie dada yangu niweze kukutana naye tu na kumwelezea hisia zangu za moyo zinavyokwenda juu yake. Yaani natamani siku moja haje kuwa karibu yangu. Sijui utakuwa tayari.
Yaani huyo mtu mwenyewe unayemwongelea hapa, laiti kama ungekuwa unamjua vizuri, sidhani kama ungeniambia hizo mada. Yaani hataki kuzisikia wala kuziona. Yule dada unavyomuona ndio yuko hivyo hivyo, hana mambo mengi mtoto wa watu. Na kwanza stori za wanaume hatakagi. Labda muhadisiane kuhusu sijui ndoa nini nini hapo sasa ni ukisema unipe tena sijui mimi. Unanipa changamoto kwa kweli.
Neema, wewe nipe nafasi tu ya kukutana naye. Hayo mengine yote nitajielezea mwenyewe. Naamini hatokataa.
Changamoto ipo bwana, kwani mimi unioni hapa?
Da Neema, hakuna mtihani wowote. Naomba nikabidhi ile jimbo. Hautaki kunipigia kura?
Naweza nikakupigia kula lakini mamluki wengi. Haki ya Mungu.
Acha mambo yako bwana, hebu fanya hivyo. Au mamluki achana nao. Labda nikwambie kitu. Kwenye uzia penyeza rupia. Hakuna kinachoshindikana.
Wacha kwenye mambo ya rupia. Unanichanganya yani mpaka sioni. Mimi nitajitahidi. Nitajitahidi kuongea naye kwa sababu ni rafiki yangu afu ananielewa, ananiamini, sawa? Ila yule dada mimi mwenyewe yani kuwa naye urafiki hivi tu ni kwa sababu anakujaga hapa kwetu kuchota maji nini, ila hana mambo mengi yani sijui makundi makundi nini. Lakini nitafanyaje?
Lakini nini Neema, fanya hivyo bwana.
Ah, mtoto mzuri.
Iza, yameanza lini haya mazoea?
Usinashuka.
Nishuke niende wapi? Hii imekuwa baskeli.
Yaani maana yake nayo kuambia kwamba shuka ni kwamba watu usiwape faida, ongea taratibu.
Oh, unataka niongee taratibu, si ndio?
Yote yanayoendelea huku ndani nitakuja kumwambia bosi.
Jamani Husna, usimwambie bosi. Utaniharibia ugali wangu. Kazi nayoifanya hapa namtegemea hela ya bosi atakayonipa.
Hii kazi ndio ambayo unaitegemea. Basi kaa kwenye nafasi yako, na hiyo hela ambayo unaitegemea kutoka hapa peleka kijijini kwenu. Wape wazazi wako.
Husna, hela nayoitegemea hapa ndio nayotegemea maandalizi ya kuja kuchumbia wewe nyumbani kwako, kuwaletea wazazi wako mahali.
Pesa, mshahara ambao unalipwa hapa. Hiyo pesa hiyo kawapelekea watoto yatima. Ila kwangu mimi umenikosa, na hiyo mali hatuihitaji nyumbani kwetu, na sikutaki wala sikupendi.
Husna jamani, nimeshajipendekeza mizigo yote inavyoshuka hapo nje, mimi nakusaidia kupeleka ndani na kuenjoy enjoy ili unipende mimi jamani. Husna, mimi nakupenda.
Acha kujipendekeza, ni kelele chako mwenyewe cha kubeba ile mizigo na kuweza kunisaidia, na sitaki. Na wewe mwanzo na mwisho kunitekenya, sitaki.
Sawa. Sawa Husna, kama unaamua hivyo, lakini isiwe hivyo. Mimi nakupenda kutoka moyoni.
Unanipenda kutoka moyoni eh? Basi kamwambie bosi wako.
Ah, Husna, mbona unanitesa lakini?
Hebu toka kanifungulie geti huko.
My passion, my passion, my passion, my passion, donda la moyo nahitaji tiba. My passion, donda la moyo nahitaji tiba. My passion.
Odi! Wenyewe maji!
Karibu.
Mvoni, mambo?
Poa, vipi?
Safi, mzima?
Mzima.
Karibu.
Ah, asante, nimekuja kuchota maji.
Yapo.
Ah, kanifungulie basi.
Haya, twende. Sema nina ubuyu shoga yangu, kwanza twende nikakupe. Mvoni shoga yangu. Huo ubuyu shoga yangu wa faida leo. Tena nilikuwa natamani uje. Nilikuwa nakusubiri kwa hamu.
Wewe tena unakosa nini? Haniambii.
Shoga yangu wa faida, najua huwezi kuniangusha. Na jambo ambalo wewe mwenyewe unalipenda kila siku, natamani likufike. Leo ndo limekuja shoga yangu. Nisikupotezee muda dada, sawa? Huyu mpangaji wetu humu ndani si unamjua?
Hapana, simfahamu.
Bwana, kuna mkaka fulani hivi humu ndani smart smart hivi mzuri. Yule kaka bwana kakuelewa. Sijui kakuona wapi? Anajua mwenyewe. Anakupenda dada. Anakupenda shoga yangu, usicheke. Yule kaka anakupenda mpaka kasubutu kukaa na mimi, kaanza kunieleza hisia zake. Nikamwambia basi haina shida, mi ujumbe umefika. Kwa kuwa yule mtu rafiki yangu, mi nitakaa naye, nitazungumza naye. Najua hakuna kinachoshindikana. Yaani hapo wewe tu.
Sasa huyo mtu kama alikuwa ananihitaji mimi, kwa nini asifike nyumbani?
Anaogopa kukufuata wewe. Wewe ulivyo mtaratibu shogangu najiona. Yaani kwa kifupi unaogopesha. Mwanaume tu kuingia kirahisi rahisi hivyo sio kama unavyodhani. Sio kama mimi shoga yangu hapa nimechachuka udugu. Mtu anakuja na zote, abakisha hata spidi moja. Lakini sasa wewe ndo maana akajua yule mtu wake fulani, mtu wake wa karibu sana, najua ujumbe wangu utafika kwa wakati. Lakini eti shida sijui kuja mwenyewe. Mimi nitamuelekeza atakuja kwenu. Ila sasa babako shoga yangu naye Anaogopesha.
Kwa mimi nipoje mpaka ameshindwa kuja kunifuata mimi mwenyewe? Alafu kwanza wewe si hujaolewa, kwa nini asikufuate akuoe wewe?
Dada, na mikosi ndugu yako, mimi ningekuwa kwanza hapo ncheke. Yaani angekuja kwangu mimi. Yaani sasa hivi ungesikia tu sijui vikadi sijui vinini vinatembea tu mtaani. Jamani Neema anaolewa, mambo ni hivi. Shogangu zinanipita mgongoni. Hizo bahati zinazokufuata mwenzo zinapita huku. Sasa nashangaa wewe unayumba yumba unalingalinga mwenzio naitamani leo kesho. Hata kigeuza kibao mimi namkubali.
Hebu kanifungulie maji, mimi nishachelewa hapa sasa hivi.
Wewe tena ila atakuja usimkatae.
Wewe nenda ukanifungulie maji bwana.
Iyelele, iyelele. My passion, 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 my passion. Donda la moyo nahitaji tiba. My passion, donda la moyo nahitaji tiba. My passion, shauku yangu sio yako na hata yako siyo yake ye. Kila moja na yake, iyelele. Kila moja na yake tu. Iyelele. We are so different. Iyelele. We are so different. Iyelele. Huzuni, visasi, changamoto, iyelele. Malumbano, mapigano, changamoto. Nani atafika kwenye shauku yake? Nani atafika kwenye shauku yake? My passion, my passion, my passion,